Huyu ni Kizinga JR. Dua zake kubwa zipo kwa Berkane. Wakiangalia mchezoni pale ni 1-1 na dakika za jioni kabisa. Huyu ni Kizinga JR bwana, kapteni wa mashabiki wa klabu ya Yanga. Hizo ni dua nene ukimwangalia katika kilemba chake akiwa na hizi kweli ni dua nene bwana. Hii inaonyesha ya kwamba leo mnyama leo kakamatwa. Mpaka Kizinga anapiga dua zote hizo, sio mchezo. Toba. Na sala anapiga. Ala. Au Mwarabu halisi kabisa huyo. Du. Huyo ni Kizinga JR bwana, apiga dua nene bwana. Berkane ndo kaikamata kisawasawa. Yaani furaha wanayopata Berkane wanaipata na wanayanga pia, na dua wanaipigia. Haona ndugu kabisa na swala la kuheshimisha taifa. Hata kama tukiangalia Simba yupo katika harakati za kuheshimisha taifa lake, lakini Kizinga yeye hana udugu kabisa. Anaunga mkono Berkane na dua kapiga. Hizo ni dua nene. Sio mchezo. Du. Sio mchezo. Hapo Berkane tu ndoa nayo yeye. Dua zote hizi. Hiyo ni furaha namna gani aliyokuwa nayo Kizinga na mapenzi ya design gani aliyokuwa nayo Kizinga dhidi ya ndugu zake Berkane. Maana wanayanga sasa hivi wameshajipa undugu na Berkane. Hawapo na Simba kwa swala la kuheshimisha taifa, ila wamejiunga undugu kabisa na Berkane, kusema kwamba yeye na Berkane wao ni ndugu, familia moja. Kwa maana furaha ya wanayanga wengi inaonekana kwamba ni kupoteza kwa Simba, sio kimataifa, sio kivyovyote, lakini furaha yao kubwa ni ili watani wao waweze kupoteza, wasifaulu chochote. Hiyo ni furaha ya Kizinga JR bwana. Berkane kachukua ndoo bwana. Hizo ni furaha za ndugu yangu Kizinga JR bwana, shabiki ndakindaki, ama naweza nikasema kapteni wa mashabiki wa klabu ya Yanga Kizinga JR bwana. Hiyo ni furaha namna gani, na sala anapiga. Hiyo ni baada tu. So mchezo. Huyo ni Kizinga JR bwana. Hapo ndugu yake Berkane kachukua ndoo bwana. Hiyo ni furaha yote aliyokuwa nayo, na viatu kavua. Ni furaha namna gani? Dadeki. Hiyo ni furaha namna gani?
Tujipe hongera kidogo ndugu yangu, kombe limeondoka na Waarabu. Hawa jamaa.
Hiyo ni furaha namna gani? Kwa Berkane wakiangalia mchezoni pale ni 1-1 na dakika za jioni kabisa. Huyo ni Kizinga JR bwana, kapteni wa mashabiki wa klabu ya Yanga. Hizo ni dua nene ukimwangalia katika kilemba chake akiwa na hizi kweli ni dua nene bwana. Hii inaonyesha ya kwamba leo mnyama leo Kakamatwa. Mpaka Kizinga anapiga dua zote hizo, sio mchezo. Toba. Na swala anapiga. Ala. Au Mwarabu halisi kabisa huyo. Du. Huo ni Kizinga JR bwana, apiga dua nene bwana. Berkane ndo kaikamata kisawasawa. Yaani furaha wanayopata Berkane wanaipata na wanayanga pia, na dua wanaipigia. Haona ndugu kabisa na swala ya kuheshimisha taifa. Hata kama tukiangalia Simba yupo katika harakati za kuheshimisha taifa lake, lakini Kizinga yeye hana udugu kabisa. Anaunga mkono Berkane na dua kapiga. Hizo ni dua nene, sio mchezo. Du. Sio mchezo. Hapo Berkane tu ndoa nayo yeye, dua zote hizi. Hiyo ni furaha namna gani aliyokuwa nayo Kizinga na mapenzi ya design gani aliyokuwa nayo Kizinga dhidi ya ndugu zake Berkane. Maana wanayanga sasa hivi wameshajipa undugu na Berkane. Hawapo na Simba kwa swala la kuheshimisha taifa, ila wamejiunga undugu kabisa na Berkane, kusema kwamba yeye na Berkane wao ni ndugu, familia moja. Kwa maana furaha ya wanayanga wengi inaonekana kwamba ni kupoteza kwa Simba, sio kimataifa, sio kivyovyote, lakini furaha yao kubwa ni ili watani wao waweze kupoteza, wasifaulu chochote. Hiyo ni furaha ya Kizinga JR bwana. Berkane kachukua ndoo bwana. Hizo ni furaha za ndugu yangu Kizinga JR bwana, shabiki ndakindaki, ama naweza nikasema kapteni wa mashabiki wa klabu ya Yanga Kizinga JR bwana. Hiyo ni furaha namna gani, na sala anapiga. Hiyo ni baada tu. So mchezo. Huyo ni Kizinga JR bwana. Hapo ndugu yake Berkane kachukua ndoo bwana. Hiyo ni furaha yote aliyokuwa nayo, na viatu kavua. Ni furaha namna gani? Dadeki.
Bana
Hiyo ni furaha namna gani?
Bana, tujipe hongera kidogo ndugu yangu. Kombe limeondoka na Waarabu. Hawa jamaa
Hiyo ni furaha namna gani?
Kata kwenda kule, Mungu kata kwenda kule.